Welcome to my YouTube channel. Thank you so much for always supporting hii channel yangu. Bro, kuna wakati dem anaweza kuwa anakuja tu kwako, anajua vizuri sana ni nini ambacho kimemleta pale. Anajua vizuri sana mmekuja kuchapana kuni. Lakini kuna wale madem ambao hutumia tactics za kufanya umwage haraka, especially kama ulikuwa umemwambia mimi nitakulima kuni mpaka itoe moshi, anakuuliza kweli? Unajua mimi sijawahi chapwa kuni hivyo. Mimi nitakufanyia mambo. Sasa unajua amekuja pia, amekuja na ujanja wake, ndio yani ajaribu kukuprove wrong. Yes, let me give you a short story. Kuna wakati nilikuwa na dem, na huyu dem alikuwa anajua tactics za kufanya mtu amwage haraka. So huyu dem mazee, siku ya kwanza nimeenda nimemtembelea dem, akawa anakuwa na ile njaro ya kuresist, kuresist. Mazee, kabla tuendelee, finya hiyo subscribe, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Hakuna kitu ambacho unaitishwa. So udem akakuwa na ile resistance tactic. Unajua wakati nini uko na ile nyege kwa akili yako, unajua vizuri sana ninataka, na huu dem asha kusoma, anajua uko na moto, uko na tamaa, unataka hii kitu. Sasa alikuwa amenisoma, ameona huyu jamaa anataka hii kitu na hii kitu inampeleka mbio sana, nyege iko juu. The more dem ana resist, the more anakuweka kwa ile situation ya ninataka, na yeye naye anajipull back, the more endorphins zako zinapanda. Yani inafika mahali mpaka unasikia makende ni kama imefura, makende ni kama yani hizi spamo zimefika kwa kichwa ya kuni, zinataka kuchomoka. Sasa hiyo bro, umekuwa wet ile mbaya. Hata wanaume ukuwa wet, ukiangalia kwa kuni unaona kuna unyevu unyevu fulani, kuna liquid fulani inatoka inaitwa semen. Hizo ndo zinafanya mwanaume anakuwa ako juu kule, yani inaonyesha waziwazi kuwa uko na nyeke ile mbaya sana. Sasa bro, mimi niko katika hali mbaya, na mwanamke akijua uko katika hali mbaya ndiye atakufanya mambo. Don't ever show ati kuwa uko na tamaa sana na hii kitu. Hata we muoneshe, bila hiyo kitu mimi nitakuwa tu niko sawa. Usimuoneshe kuwa ndio unataka, lakini usimuoneshe kuwa unaitaka. Muoneshe, kama hutaki wacha tukae. Hata saa zingine akikwambia wacha tu tulale, wacha tulale, utaona anageuka, kwani uko serious tulale? Usimuoneshe kuwa unaitaka, sababu the more unang'ang'ana na yeye, the more unataka hii kitu, na yeye anafanya resistance mazee. Yani the more closer to failure you are getting. So huyu dem akawa ameniweka kwa ile situation yenye ndio hii kitu na ndio hii, hata ninagusa, ndio hii dem ako wet, ndio hii. Na unajua vile unagusa hii kitu ndio unachemuka, vile unaigusa hivi ndio unachemuka, unagusa nyonyo, inakuzidi kuni, saa hiyo imekauka hivi, mpaka anakufungulia miguu, amevaa ngoza, anakufungulia miguu, anakuambia weka hapo katikati. Mazee, ukiweka hapo na ndio inakuwa mbaya zaidi, yani unasikia yani ni kama uko karibu kumwaga hapo kwa ngoza. Na anakuambia baby relax, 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 wacha tulale, tuache ikae hapo tulale hivyo. Hey, tulale na iko hapa, umlale aje na iko hapo, ndio hiyo unahisi tu hiyo joto. Mpaka ngozi imekuwa tu maji, ukigusa hivi unasikia tu iko tu wet na dem yani ni kama amekukazia kabisa. Mazee, huyo dem alinitesa kutoka saa 3 usiku mpaka saa 12 ndio dem anafungua miguu bro.
Nakwambia ile nyege nilikuwa nayo kutoka saa 3, alafu ongezea na nyege ya saa 12 asubuhi, vile nyege inakuanga iko juu asubuhi, niliingia hivi dem 2 minutes nimemwaga. I'm telling you, yani nilisikia nimeudhika vibaya. Nilisikia nimeudhika ile mbaya na ilikuwa aibu sana kwangu. Alinifanya hivyo mara mbili. Mara ya tatu nikajiambia, hey, hivi ndio vile nitakuwa yani ninaingia hivi dem nishamwaga. Alafu unamwaga hivyo dem anajam. Anakuambia sasa hii ni nini unanifanyia? Eh? Umenisumbua siku yote. Alafu sasa hata umalize hata dakika 2 ushamaliza. Sasa ndio nataka kuanza kusikia utamu na wewe ndio umemwaga. Dem alikuwa ananisomea kama mtoto juu ya kuchapana kuni. Ndio ujue wanawake husikia vibaya, huwa wanajamu ukiwafanyia kitu kama hiyo. Hawasikiangi poa. Sasa mazee, mimi huyo siku ya tatu nikasema lazima nifanye jambo. Lazima nifanye jambo. Wakati tulienda kukutana, akaniambia nakuja, nakuja. Akasema, na mimi nikamwambia sawa, kuja. Nikajua before afike atakuwa tumetake, yani atakuwa ametake time sana. Na mimi naye mimi ni nani? Nikaingia ama nikajipanga tu, hiyo haraka haraka, faster faster, nikanyonga. Nikasema leo hii raundi hii utanitambua. Raundi hii utanitambua. Sasa unajua dem amenifanya hivyo mara mbili, ashajua huyu ni msee, huyu ni msee tu ya dakika 2 ashamwaga. Sasa dem akakuja. Sasa mimi na ile tabia yangu, yeye nimemhype, nimemdara, anajua huyu jamaa nyege zimempanda, hii amewaka moto. Hiyo siku nilihakikisha nimemdara ile noma mpaka yeye mwenyewe akaitisha. Wakati aliitisha na mimi nilishamwaga ile ya kwanza. Acha niingie dem. Ha? Nilinyorosha mtu. Mimi ndio nimeingia shot ya pili, yeye ndiye anataka, ndio tunataka kuanza, yeye ndiye anaanza. Nilimlima kuni. Nilimlima kuni. Yaani ilikuwa inataka kumwaga na ninajikumbusha, wewe, wewe, ile siku ulifanywa aje, unataka kujiaibisha, imepotea, ninachapa mtu. Imepotea. Yaani ilikuwa nalima, inakauka, anamwaga, ninakausha. Mpaka dem akakuja akaniambia, ah, ah, ngojea, ngojea, ngojea. Kwani umekula nini leo? Mbona si kama siku zingine? Nikamwambia hapana. Hizo siku zingine nimejiaibisha sana na nikasema never ever again. That was not me. Mimi sijajizoea hivyo. What is my message, bro? My message is, dem, ukiona dem ako na ile tabia ya kuresist, anakaa na ile resistance tactic, huyo ni dem ambaye amejua tactic za kufanya mwanaume amwage kwa haraka, especially akijua we ni ule msee wa kujigamba, mimi ati mimi ndio ule msee ninachapanga kuni masafa, mimi ndio msee wa kuchapa kuni masafa, mimi nikikupea hivi, mimi ukinipea nitakulima mpaka itoe moshi. Huyo dem anakujanga na akili ya kutaka kukuaibisha, na bro, usikubali kuingia kwa huo mtego. Akikuwa resistance, resist. Akikuwa resistant, resist. Babe, mimi hata sitaki. Sawa, wewe wacha tukae, wacha tukae. Ukiona amezidi na hiyo resistance, ingia kwa bafu, oga maji baridi, because you know at the end of the day lazima utalima. Ingia kwa bafu, oga maji baridi. Mkikaa kama 1 hour, kama bado ana resist, ingia kwa bafu, chapa maji baridi kwa kuni, rudi. Na kunywa maji, kunywa maji before uchape kuni, kojoa. Lazima uchape kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? Eh?
Yes, sababu mademu wengi wengine wanajua tactic za kufanya umwage haraka. Hiyo ni njaro ya kwanza. Njaro ya pili, unaingia hivi unapata ile nunu iko na joto ya juu, Alafu anaiweka inakuwa tight na iko wet. Amekukazia, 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 alafu unaingia hivi unapata nunu iko ameiweka imekuwa tight na iko wet. Na wewe na ile maharaka zako, haraka zako, amekuweka mdomo wake kwa mdomo wako, anakukisa, anakushika shika masikio, anakudara mgongo. Bro, utamwaga haraka sana. So au pia we cheza kiresistant. See you in my next video.